Mheshimiwa Waziri Mkuu, nishukuru kunipa nafasi hii kuongea mbele yako. Kwanza ujio wako umekuwa kama ni mbaraka, kwa sababu baada tu ya kuambiwa utakuja katika ndungu hii, tumeona neema ya mvua ambayo ilikuwa imetoweka kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo ni chanzo cha kujua kwamba kweli unakuja kutatua kero za wananchi. Lakini Mheshimiwa Rais, kero isimamisha hapa. Waziri Mkuu, mimi nimepewa vyoo vya kujenga katika sekondari ya Gonjaseki mwaka 2022. Nimejenga vyoo hivyo, nimebabaishwa malipo yangu mpaka leo hii nadai 2,850,000 sijalipwa. Mimi mmewapa watu kazi mpaka mmeuza ng'ombe zangu na ndoa yangu imekuwa na mgogoro shauri ya hiyo kazi. Kwa hiyo Waziri Mkuu, timu yote wa wilaya, mkuu wa wilaya anajua, sijui mkurugenzi nini, lakini kuna mhandisi mmoja aliondoka, alishawahi kuniomba rushwa, nikamwambia sitoi rushwa wala sipokei rushwa. Na hicho naona ndio sababu mpaka leo sijalipwa fedha zangu. Na naomba kama kuna uwezekano, jamani, nisaidiwe hizo hela niweze kulipa hawa vijana mnaowaita vijana wa 2000 mnaonewa.
Mkuu wa wilaya uko wapi? Mkuu wa wilaya uko wapi? Mkuu wa wilaya na timu yako nani na nani? Watendaji wote wa wilaya njooni hapa, wa wilaya hii hapa. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi. Simameni hapa pembeni hapa. Wengine wako wapi? Mkuu wa wilaya, wakuu wa idara wote wa wilaya isogeni hapa. Yule mhusika yuko wapi? Yule aliyeuliza swali yuko wapi? Umejenga vyoo mwaka gani?
Mwaka 2020 vyoo vyenye matundu 24.
Vyoo vyenye matundu 24.
Ndio 2022 23
Mwaka gani? Vya sekondari.
vya sekondari ya Gonjaseki mpaka leo sijalipwa.
Afisa elimu, vile vyoo vilikamilika havikukamilika?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, vyoo vimekamilika, lakini kwa mimi sina taarifa kama kuna vyoo vilikuwa vinadaiwa. Kwa hiyo ninaomba nilichukue kwa ajili ya kulifuatilia.
Au kutuma hiyo kazi akajenge? Alienda kujenga kwa kujitolea? Alienda kujenga kwa kujitolea?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani, kipindi hiko mimi sikuwepo, kwa hiyo nitalifuatilia.
Mlimpa kazi amkumpa kazi?
Atakuwa alipewa kazi.
Mkuu wa wilaya yuko wapi? Hivyo vyoo anavyosema mlimtuma ajenge au alijitolea?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sahihi kwamba huyu mzee alipewa kazi ya kujenga vyoo.
Haya, mwaka 2020 mpaka leo vyoo vinatumika. Tangu mwaka 2020 hamjawahi kupata milioni 2.
Hili swala nilishalishughulikia na nilishamwagiza mkurugenzi kuhakikisha hawa wote.
Sasa hapo mlipokaa hapo, toweni kila mtu mwenye fedha mfukoni, mlipeni sasa hivi nione mnamlipa hapo. Mkuu wa wilaya, kaa hapo pembeni na wataalamu wako hao, ipatikane milioni 2 mpatie hapa hapa. Mtu amejenga vyoo vimekamilika, milioni 2, milioni 2 tunahangaisha mwananchi. Halmashauri imekosa milioni 2. Halmashauri imekosa milioni 2 toka 2020. Mkurugenzi, mapato yote umekosa milioni 2 ya kulipa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamlipa.
Mmekosa milioni 2.
Mheshimiwa
Miaka mitano milioni 2 na matundu mnatumia.
Waziri Mkuu, tunamlipa leo leo.
Sio leo leo, hapa hapa nataka alipwe hapa aondoke na hela yake.
Haya, kaeni pembeni hapo mlipeni.